Mtazamaji wa KTV TZ Online, KTV imepata taarifa ya uwepo wa kijana mmoja ambaye amezama katika moja kati ya mito iliyofurika maji katika kipindi hiki cha mvua nyingi katika mji huu wa Zanzibar, na moja kwa moja tumefika hapa maeneo ya Dunga Kiembeni kuweza kufuatilia kwa kina kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea siku iliyopita, na tutakuja kuzungumza na mkuu wa wilaya hii bila kusahau mashuhuda walioshuhudia tukio hilo. Kama unavyoona nyuma yangu kuna fire au watu wa uokoaji walifika kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo moja kwa moja. Tunaenda kuzungumza na wote ambao mashuhuda pamoja na mkuu wa wilaya ili kujua nini kiliendelea, nini kilitokea maeneo haya ya Dunga Kiembeni, mkoa wa Kusini Unguja.
Alitoka nyumbani kwake jana uwandani Maweni. Alikuja huku barabarani hapa Dunga hapa nyumba la mawe Kibaoni huku barabarani kwa ajili ya kutafuta mahitaji. Alifika nyumbani hapa akazungumza na familia hapo nyumbani, vipi umekuja huku vipi? Nimekuja tu kutafuta mahitaji. Kwa hivyo sasa vipi na muda huu wa jioni sana na pale bondeni pana maji mengi, vipi utavukaje? Akasema bwana mimi bwana nitavuka tu, haina tatizo. Nitavuka tu, na hali yake alionekana kidogo kama ni mtu aliyechanganya madawa kidogo. Basi tukasema hayo maji mengi bwana, kwa muda ni jioni sana, alafu ushakuwa usiku. Alafu na mvua kama hizi, na mvua zikinyesha zaidi basi ule mto unajaza maji, tofauti na jana ulivyopita na leo anaweza kwa maji mengi sana. Nitapita baba. Basi akaondoka pale nyumbani akaingia mtaa wa pili huku nyumba la mawe huku kwa dukani huku kwenye ile jumba la makumbusho. Akakutana na jamaa pale, wakamwambia bwana, katika hiyo hali bwana usivuke kwenda mtoni leo, lala huku juu. Bwana mimi nitakwenda, haina shida, yale maji mimi kaza na mazoea nayo, nitaweza kuvuka tu bila tatizo. Basi nilipouliza wale jamaa pale waliokuwa karibu naye ile jana jioni ile kwenye mapande ya saa 1, wakasema basi alielekea tu kule bondeni ili akijua kwamba atafika nyumbani. Basi hatujapata hizo taarifa toka jana. Asubuhi ndo nikapigiwa simu kutoka kule kwake anakokaa na ule mdogo wangu. Akasema huyu bwana mpaka sasa hivi hajafika. Atesema aliondoka huku ana jioni barabara au yuko barabarani, tukasema huku aliondoka jana kuelekea huko nyumbani. Basi mpaka muda hajafika. Sasa pale tukatoa taarifa kwa vijana ili wafanye utafiti wa kumtafuta kule bondeni. Basi wale vijana waliporudi wakasema bado hatumuoni kule, kuna hali ngumu na maji mengi. Basi niliwaarifu vijana kwamba toa taarifa kwa sheha ili tupate kwa sheha atupe utaratibu namna gani tufanye. Lakini wale vijana waligoma goma kidogo. Basi sasa vitu wananchi pale walipopata taarifa kwamba kuna tukio hili, wengi walielekea kule bondeni mtoni kwa ajili ya kufanya utafiti wa kumtafuta. Hata kufika saa 6 tulimtaarifu sheha, saa 6 saa mchana na nusu tulimtaarifu wa sheha, labda kule kwa na watu fulani wana utaratibu wa fire brigade, labda waliwapigia simu na tayari wakapata taarifa wale kule. Kwa hivyo sheha wakati alitoka nyumbani akakutana na wale fire, tayari tukaelekea bondeni kwa ajili ya kumtafuta huyu. Muda mfupi nasikia baada alionekana kule mtoni amezama, alikuwa kulikuwa shimo fulani la bonde, labda mashimo ya migomba, alikuwa ameingia kule ndani, basi wakamuopoa kule na wakamkuta kule ameshafariki tayari huyu mtu. Basi hapo ndo nilipojua taarifa zake marehemu, na tulifika hapa sasa hivi kwenye sehemu hapa ambapo tumekusanyika fire na kumtoa marehemu hapa mahali hapa, tayari polisi wamekuja na tayari wamemchukua kumpeleka kwa uchunguzi zaidi kwenye hospitali kule Mnazi Mmoja.
Kwa janga lilotokezea leo, zoezi limeendelea vizuri, hakuna matatizo, tayari ameokolewa. Kuna mtu mmoja alikuwa kazama hapa Dunga, tayari ameshaokolewa na tunashukuru kwamba tumemaliza kazi katika hali ya usalama. Kwa hiyo kubwa tunawasa wazee kwamba wajaribu kuwaasa watoto wao wasichezee katika maeneo ya hatarishi kama kwenye mabwawa ya maji na maeneo mengine, hasa ukizingatia kwa kipindi hiki kuna janga hilo la corona. Kwa hiyo wito wangu ni watu.
Taarifa kuna majira saa 5:05 kwamba kuna raia mmoja bado haonekani, lakini inasemekana kwamba amezama kwa sababu alipita katika eneo si salama la maji ambayo maji yenyewe ya kina kikubwa. Kwa hivyo watu wamejitahidi kumtafuta tangu jana hadi saa hiyo ikawa bado hajaweza kuonekana. Kwa maana hiyo akanipigia simu, mimi nikabidi nifuate kule, nikaenda kutazama hali yenyewe ilivyo. Baadaye nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba kuna tatizo 1 2 3, tunaomba watu wa fire wapigie kwa sababu huyu mtu hajaonekana, lakini kuna mfuko wake wa sembe ulikuja ukajitokeza juu ambao alikuwa ameuchukua. Wewe mheshimiwa mkuu wa wilaya naye akapiga ndo simu, kuku raia wema bado angali wanamtafuta katika njia zao wenyewe za Za kawaida. Lakini kwa bahati nzuri tena ndo baada ya kufika waokoaji na yule maiti naye kisha ushawahi kumuona, wakasaidiana kwa kumtoa. Wito wangu kwa wananchi, maji yale ni hatari sana. Sasa hivi asichezewe, kwa sababu maji yanatoka sehemu ya mbali yanakuja huku na yako kwa wingi. Pia tunawashauri sana watoto wasiwaachie watoto kwa muda wote. Hakuna mtu anaweza kuvuka maji yale kwa sasa kwa njia yoyote.
Mimi niwashukuru kwanza wananchi kwa sababu kwa jana sio wengi walioshtuka kwamba yule mtu kapotea kwenye maji. Lakini baada ya asubuhi ya leo kuona kwamba hawamuoni, wakarecall kilichotokea jana usiku. Muda huo huo wakatupigia simu na walipiga simu moja kwa moja kwangu, na mimi nikawasiliana na ndugu zetu kikosi cha uokozi, na wao kwa haraka sana, yani ndani ya dakika 15 waliweza kufika kwenye eneo la tukio. Na washukuru sana kwa hilo na niwapongeze sana kikosi chetu. Walifika na bahati nzuri kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hili waliweza kuipata ile maiti kwa haraka, na sasa tunaendelea na taratibu za hospitali ili baadaye tuikabidhi kwa familia kwa mazishi. Lakini hili ni tukio la 4 kwa wilaya yetu toka zianze mvua. Tumepata tukio kama hili la kuzama kijana kule Cheji Zuiani, tukapata tukio jingine kwenye shehia ya Machui, tumepata na jingine tena Koani, tukapata na jingine jana tu kuna mtoto kule Uchukuni. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanatokea na yote yanatokea kwenye maeneo kama haya. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba tuko kwenye kipindi cha mvua, maeneo mengi yamejaa maji, tunapaswa tuchukue tahadhari ya hali ya juu sana. Tunaposhauriwa kwamba huko tusende maji yapo, maana yake tuitikie wito huo na tuache, kwa sababu maeneo mengi yamejaa maji sasa hivi. Lakini pia tunapaswa tuwalinde watoto sana, kwa sababu yule aliyezama kule Machui Uchukuni ni mtoto wa miaka 9. Kwa hiyo wazazi, wito wangu kwao ni kwamba waendelee kuwalinda watoto. Tuna majanga haya mawili makubwa, mvua zinaendelea, lakini tuna na corona. Zote hizo zinatutaka tuwe karibu na familia zetu. Kwa hiyo waendelee kuwalinda watoto, lakini na wale wengine wasijikisie kwamba mimi hapo naweza nikapita.
Ni nyuma yangu unauona mto Kijuguti ukiwa umefurika maji kweli kweli, na mto huu ndio ambao ndugu yetu alikuwa akivuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini swala la msingi ni kwamba uzuri, kamati ya ulinzi na usalama pamoja na uokoaji waliweza kufika hapa kuhakikisha kwamba wanautafuta mwili wa marehemu, na jitihada ziliweza kufanya kazi na kupatikana muda si mrefu kama ulivyoona hapo awali. Sote kwa pamoja tuendelee kuchukua tahadhari, kwani mvua hizi bado zinanyesha katika maeneo mbalimbali hapa Zanzibar, ikiwa Unguja pamoja na Pemba na maeneo mengine duniani pia. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja wetu aendelee kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba mvua hii haimuathiri katika namna yoyote ile. Usisahau kutuandikia maoni yako chini ya video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.